Like a fact kwamba life is not fair. Ushai kusikia sana kwamba maisha hayako sawa. Yes, maisha hayako sawa, lakini hivyo hivyo ni mazuri. Kwa nini? Kwa sababu katika huo usawa au katika utofauti wetu ndio humo humo tunapata kujua au kutambua thamani zetu. Kwa hiyo tunatakiwa tutambue, yani utambue kabisa kwamba maisha hayako sawa. Yes. Lakini kupitia kutofautiana kwetu ndio tunajua thamani yetu. Kwa sababu kama tungeweza kuwa wote sawa sawa, tusingeweza kuwa na maisha mazuri. Yani kusingekuwa na kitu chochote, yani kwamba wote tungekuwa sawa tu, sawa sawa tu, tunaota kama maua afu inakuwa hivyo inakuwa hivyo. Lakini kupitia hii tofauti kuna thamani kubwa sana ndani yetu. Haimaanishi kuna nani bora au sijui nani duni au nani sio duni. No, no, no. Kila mtu kwenye maisha ana nafasi yake, na hiyo nafasi yake ina thamani sana kwa watu wengine. Huenda wewe usione thamani ya mtu fulani, lakini nafasi yake ina thamani kwa watu wengine. Wewe hujaona unaenda kwenye kampuni fulani, kuna bosi ambaye ndiye analipa mishahara watu hata 50 wapo pale kwenye kampuni. Na wakati mwingine anawadharau sana wale wafagiaji wa pale, lakini kuta yule mzee anafagia pale nyumbani kwake ana familia na yeye ina watu 20 wanamtegemea kwa mshahara wake huo huo mdogo anaopokea. Kwa kila mtu ana thamani yake. Na yule mzee anamfanya kazi nyumbani kwake pale, labda house girl au house boy, na yeye kuna watu wanamtegemea huko. Na ukimuuliza na anakwambia naye anasomesha na wow, amazing. Mwenyezi Mungu mkubwa. Kwa hiyo maisha hayako sawa na ni mazuri. Kwa upokea yeye, ichukue kama ilivyo, uelewe na ujipe moyo kwamba kumbe kupitia hizi tofauti hizi ndio tunajua thamani yetu, kwamba hata mimi kama nipo chini nina thamani yangu na mimi. Isipokuwa huwezi kuiona thamani yako kama unaenda kujichanganya kwenye magrupu ambayo sio sahihi. Wewe utoke hapo unaangalia watu wa juu tu, juu yako wanakuzidi kila kitu, unaenda kujichanganya huko, huwezi kuona thamani yako. Ukitaka kuiona thamani yako, angalia watu wa chini yako, wale unaowazidi kila kitu, utaiona.